Heshima. Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina
Samari kujiona hali baba mama maswali mpenzi naye maswali jamii ya Kinyalu yote imejaa maswali.
DJ Dare.
Je, nikipata maarufu nitakuwa kama wali ama nitawaona wao tena kwangu simari? Wanatoa maneno na mifano mingi ya wari ya watu waliopita ambao walikuwa mashuhuri. Imebaki historia, maybe kwangu itajirudia. Lisemalo lipo kama lipo linajongea. Eti ndugu jamaa marafiki nitawadisi, salamu kwa washikaji zangu itakuwa basi, heshima kwa wazazi itashuka sika zamani, hata asali wangu wa moyo sitomthamini, kisa nimebadili mfumo wangu wa maisha, kujimix na watoto wa uswazi hadhi inashuka, milupo kila day kama nguo nitabadilisha, ponda mali kufa kwaja msemo hatoniisha, kifua nitatunisha, miondoko nitabadilisha, mavazi marafiki usafiri nitabadilisha, kuonyesha msisitizo lugha nayo itabadilika, baada kamwene kwangu hai what's up. Aha.
Kama nina jina kubwa kwenye runinga naonekana, sitobadilika. Hata kama ninapendwa sana na magazeti yananibamba, sitobadilika.
Wajua wazi mimi mentari, unaleta mapozi ya kishenzi, unifuata mwenyewe maskani, kaniona mimi fala bwege puzi, sitongoza sema unanipenda, uko radhi nyumbani tutakwenda, nini nasa kwa toli kasalenda, nilikupa ulichotaka ulichopenda, lakini wewe umenifanya mimi kipuzi nilivyokanitenda, lakini wewe umenifanya mimi kipuzi bwege, kanitenda ulivyoweza.
Seka mimi nimechoka, kikomo nimefika, pesa zangu nimeshapata, na mwanzo wenu umenifuata.
East Africa Radio.
Mimi nimechoka, kikomo nimefika, pesa zangu nimeshapata.
Hii ni fani iliyo muhimu, tucheze kwa kutamba, lakini kamba cheza mbali na watoto wanaopenda kujigamba. Yeah, ni changamoto kwa vinabo na wajanja mliopo ndani ya fani. Kaa chini tafakari, kipi tunafanya wakongwe wa zamani, wakubwa na watoto, wake kwa waume, ndani ya nyumba.
Heshima ya Bongo Flava.
Say hello, hello. Rusha mikono juu na tuimbe kwa furaha kwa pamoja. Here we go. To the hip to the hop. Yo, mambo swadakta, hakuna wa kuzuia. HPC, TJP, Saucy B, kinapotandika zuria. Okay, mpende ya kupendaye, mbusu wa kupendaye, tapeli achana naye. Chuna booze, ehe, akitaka vingine mwambie njoo baadaye. Hey yo, piga makofi, piga makofi, piga makofi, tafadhali. Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Hey yo, piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Hey yo, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Hey, hey, hey yo, piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Piga makofi, piga makofi.
Wanasema ya watu ya kwao yanawashinda.
Heshima ya Bongo Flava.
Wanasema ya watu ya kwao yanawashinda. Wanasema kuwa utokubali, kisa sio yangu hadhi, eti sikufai na yangu mapenzi. Nafurahi solemba tumewaacha, macho yamewatoka, roho zao kuuma, tujenge misingi wasiingize miguu mpenzi, roho zao mbaya, aibu zimewajaa, aibu si tunapita.
DJ Dare.
Wanasema ya watu ya kwao yanawashinda. Ao, ao.
Tingisha kama unaweza,
East Africa Radio.
na kama kweli unanipenda. Tingisha kama unaweza, na kama kweli unanipenda. Kwa kifupi nimefika na nguvu zote kufunika, kiwanjani kuwarusha ngoma zangu zinabamba, huna budi kutingisha, nachotaka kukuona unajirusha, mfukoni kama umekamilika, mziki mnene wa majani umebamba, kina dada wote, kina kaka wote leo viwanjani, kina dada wote, kina kaka wote leo viwanjani, wakati ni huu, wakati umefika baby, viwanjani, wakati ni huu, wakati umefika baby.
East Africa Radio. East Africa Radio.
Tingisha kama unaweza, na kama kweli unanipenda. Tingisha kama unaweza.
Hujatulia hani nakwambia,
Kwa nini nitulie kati na kupenda?
Mheshimiwa, mimi nimeshakueleza maneno matamu umekwisha niambia, lakini hata moja bado hujatimiza. Hujatulia hani nakwambia.
Kwa nini nitulie kati na kupenda? Come on ma, come on ma, come on ma. Unaguna nini? Nipe mimi kwani mimi ndo mimi. Tumetoka mbali kama nyuki na sali.
East Africa Radio.
Nipe mimi, nipe mimi mpenzi. Nasikia tamu, nasikia tamu mpaka kwa moyo.
DJ Dare.
Niko fit alright, timu zangu shada na bia. Kweli dia nakwambia. Nipe mimi, nipe mimi, kwani mimi ndo mimi.
Ah, wewe
Sasa tena zima tamama, mdadu shanipanda mikicha.
ngoja
Ngoja ngoja umiza tumbo, nipe niweke, ongeza makeke, shamaliza ncheke. Unasikia navyokuingia, unafurahia unachukia, unafurahia unachukia, unafurahia unachukia.
aka
Okay, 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 okay. Hakuna wasiwasi, cheza na mi, dance with me, nipe mi, kwani mi ndo mi, mi ndo mi.
hujatulia hani nakwambia,
Kwa nini nitulie kati na kupenda?
Mheshimiwa, mimi nimeshakueleza maneno matamu umekwisha niambia, lakini hata moja bado hujatimiza. Hujatulia hani nakwambia.
Kwa nini nitulie kati na kupenda?
Okay. Say, die, do. Hey, say, this is a dollar. Say, my man Pori, D White. Uh-huh. Hey, Billy Spooning Billy Man. Hi, my baby Bijou. Beautiful. I know. Kadebal, say. Say, Nikisema love you, sema love you too. Nikisema need you, sema need you too. Because in every day, this is how we do. Please baby girl, say you love me too. Sema unachotaka, sema tu. Milele baby di nipo na bishu. Sema unachotaka, sema tu. Wanga watasema watajitu. Hey, I say bonjour bijou baby, how you doing? Nimekweka juu tatizo we how doing? I like the way you walking baby boo. Sema unachotaka mtoto wa chuo kikuu. Sema, sema, sema tu. Au twende Kenya mageto Mstizu, au twende nyumbani kwake Mr.
Heshima ya Bongo Fleva.
Tu. Basi kula samaki watamu wa bembe du. All night baby boo, I love you. Au nikuimbie nyimbo ya Timbaland Magu, au nikuimbie nyimbo ya Lost Boys Magu. Chochote unachotaka baby, sema baby boo. Nikisema love you, sema love you too. Nikisema need you, sema need you too. Because in every day this is how we do. Please baby girl, say you love me too. Sema unachotaka, sema tu. Milele baby di nipo na bishu. Sema unachotaka, sema tu. Wanga
Tokea na.
Heshima ya Bongo Fleva kutoka Mikocheni, Dar es Salaam ndo hii unaisikiza mwanangu. Shukran sana kwa ambao unaitazama live kupitia East Africa TV. Tinga kali namba moja kwa vijana. Asante wewe pia ambao unaitazama kupitia facebook.com/EA Radio, tuko live hapo pia. Kivyo vyote vile tunakufikia, usijifanye uko busy wala nini. Tunakusikia ujue. D Planet Instagram, unaweza kunifuata @DulaPlanetJR Junior TZ. Anapatikana Instagram pia, bila kumsahau mtu mbaya Professional DJ, DJ Dea 255. Mfuate Instagram pia kwa ajili ya mengine mengi mengine mazuri eh. Wewe uko wapi ukiwa unaisikiliza, ukiwa unaienjoy? Tuambie.
Yeah.
Sisi tuko Dar es Salaam bwana, kama eh?
Point ya msingi sana. Uko wapi unaposikiliza radio time ya mtu chane?
Hey. Au uko Mtwara 98.6. Popote ulipo tunakufikia mwanangu, amini kwamba kwa sababu hii ndio East Africa Radio.
Yeah, of course, of course.
Basi taarifa ikufikie, na kama umekuwa si mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia Coke Studio Radio Hour, basi utakuwa unafeli kinoma. Je, ulipata nafasi ya kucheck Coke Studio weekend iliyopita? Kama bado, basi umepitwa na mengi, ila Amina atakuwepo ndani ya show ya Coke Studio Radio Hour kukupa japo machache uliyoyamiss ndani ya Coke Studio wiki hii. Kutana na wadada waliotikisa stage ya Coke Studio wiki iliyopita, ambapo tulikuwa tukisherehekea siku ya wanawake duniani eh. Usipitwe na haya pamoja na mengine mengi Jumamosi hii saa 4 saa 6 mchana East Africa Radio pekee.
Yeah.
Hii ni mara tu baada ya Bongo Flava Top 20.
Bongo Flava Top 20.
Hivyo
Bana, point ya msingi iko hapo. Alafu pia inabidi ufahamu kwamba hii ndio Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa 4. Kwa hiyo leo kama ndo tunalifungua hivi dudu, yani washikaji bado wana ile mishahara imekaa.
mama
Tarehe 10, 10, 15 pale kulalamika lalamika sio mbaya.
kama ipo lakini
Kama ipo lakini najua tayari kuna wanangu, najua pocket money zero distance.
hivyo,
Tunacheka na vibunda tu alafu maisha yanaendelea nini mjini hamna noma wala nini, tunamwagika. Na Solid Ground Family ni moja kati ya macrew au makundi ya zamani sana kwenye game yetu ya Bongo Flava. Mabrother ambao wana mchango mkubwa sana katika kuifikisha sanaa hapa ambapo ilipo.
yeah.
Pana mawe kibao ashai kufanya. Dude kama lile Asumani akishalewa anashindwa kujielewa.
Leo leo lali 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 la checha limemkolea mama.
Sasa kuna lila lila checha limemkolea. Bwana, kuna mawe mengi sana jamaa wamefanya, lakini leo tuko nao na wana kama comeback hivi, utaisikiliza baadaye kidogo. Point ya msingi msanoni na mwanao ambaye hajaustukia mchongo kwamba tayari washikaji wanao wako live East Africa Radio, East Africa TV Channel 5 yo. Unajua tuna hala as always, eh? Tunamwagika tu mwanangu, hamna noma wala nini. Point ya msingi sasa, point ya msingi sasa. Tulie hapo hapo. Uone watoto wa mjini tunavyofanya mambo yetu.
Amini. Bani tie Solid Ground Family tafadhali.
Yeah, of course, of course, of course.
Naomba uwaite ili tuende nao sawa, tuwape heshima Bongo Flava. Wanayo kazi leo bwana.
Heshima ya Bongo Fleva.
Say yeah, yeah.
Solid Ground Family,
Li ndani ya Bushi Party, hey.
Ground Family, ndani ya Chereko, nderemo, vifijo na mayowe, nasema njoo ujirushe, njoo ujirushe, usingoje simuliwe, kwani leo ndio leo, wasenda wana bebe jiwe, njoo turuke mimi wewe na yule.
Yo. Usimuliwe.
Baada ya kuuza mazao kwenye mnada, wajanja wa bush tunakwenda kujimwaga kila kona, kila pembe, wote ujumuika kwa miguu, kwa baskeli, guta au trekta, sio siri.
Hey. Guta out tractor.
Bush party imechangamka na vinywaji mbalimbali vimefurika kaunta, tobwa, mbege, chibuku, gongo na ulanzi, pingo, mataputapu, chang'aa na mnazi, kwanja mpaka asubuhi, yani hakuna mihogo choma, nyama choma na mishikaki, vyote utavipata tu mradi uwe na hela.
Na vinywaji mbalimbali. Na ulanzi. Changana. Hey. Yani hakuna kulala. Na mishikaki ya swala. Mradi uwe na hela.
Bush party si mchezo, yani mambo shega.
Yani mambo shega.
DJ anaturusha hip hop na laga.
Hip hop na raga. Hey, yeah.
Hai, one time.
Say yeah, yeah.
Say yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Eh bana, ulikuwa na toni fulani hivi mshikaji wangu ya hatari sana.
Da.
Unaitumia bado yani hiyo?
Kama kawaida mzee baba.
Ah, basi uko vizuri.
Bigidi shida.
Yani ile.
Si unajua?
Yeah, of course, yeah, kitu fulani hivi ambacho ni kitu cha msingi mno. Leo tupo na mabrother ambao Wanaaminika kwamba kila kitu walichokiandika na wanachoendelea kuandika kina manufaa sana kwenye jamii yetu.
Yeah. Yeah.
Na nimewaona hapa nikasema sio mbaya nikiwauliza nione pia mawazo yao yakoje kwenye mambo ambayo yanaendelea siku hizi kwenye social media na mambo mengine kama hayo.
Yeah.
Najua zamani tulikuwa hatuna ma Instagram, hatuna ma Facebook, WhatsApp groups na nini, kulikuwa hakuna, watu wanasubiri
Sure, yeah.
Yeah.
waangalie TV au wasikilize redio.
Okay.
Lakini mlikuwa mko positive sana kwenye uandishi wa mashairi yenu na mambo mengine kama hayo.
Na ili kudhihirisha hilo utakumbuka ngoma kama Thumani tumetoka kuizungumza.
Yeah, of course, yeah.
Alikuwa mtata sana baada ya kufanya mivitu yake ile akimaliza.
Asumani akishalewa lewa.
Alikuwa shida, alikuwa mlevi mbwa.
Hivi Asmani ana tofauti gani na Pierre?
Lakini
Asmani ana tofauti gani na Pierre?
Athumani kwa kweli alikuwa ni Athumani alikuwa na vituko.
ana mambo mengi ya kuharibu haribu vituko, yani vile vya kuharibu ndio
Yaani vya kuharibu haribu yani.
Oh, yeah.
tatizo lake.
Aburudishi Asmani alikuwa ni miayushaji.
Lakini utakumbuka pia Mechi Kali.
Yeah.
Mechi Kali ulikuwa akizungumza kuhusiana na maradhi, ugonjwa wa hatari wa ukimwi, kipindi hicho tunapiga kelele kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Ndicho ambacho anasema JR, uandishi ulikuwa kidogo unatetea jamii.
Yep.
Mkisikiza uandishi sasa hivi vijana wanavyofanya, mnafikiria nini?
Kwa kweli tofauti ni kwamba kipindi kile maandishi yetu sisi tulikuwa tunakaa kwa kipindi kirefu sana. Yaani unaweza kuandika hata baa 18 au baa 6 kwa muda mrefu, lakini tofauti ya sasa hivi ni kwamba maandishi ya sasa hivi mtu anaenda studio anakuta beat tayari, anakaa hapo hapo anaandika bila kuumiza sana kichwa. Kwa hiyo uumizaji kichwa kipindi kile na sasa hivi ni tofauti, tofauti yake ni kubwa sana. Na kipindi kile ulikuwa unaweza ukakaa hata mwezi hujaingia studio, yani bado mistari yako unaifanyia kazi.
Oh, yeah.
Lakini sasa hivi tofauti yake ni kwamba unaitwa tu studio au unapigiwa simu, bwana kuna mbiti hapo unakufaa, unaenda unapewa peni na karatasi, unaingiza mistari yako. Vitu vinakuja pale pale unaingiza.
Sema naona tofauti sana kwenye maisha ambayo mlikuwa mnayawakilisha zamani na ya sasa. Kwa nini nasema hivyo?
Yeah.
Zamani mambo mengi sana ambayo nyinyi mlikuwa mkiyazungumza kama mabaya, siku hizi imekuwa ni sifa nzuri. Ushaelewa? Yani imekuwa kama ni sifa nzuri hivi.
Yeah.
Mchizi ambaye nyinyi mlikuwa mnaona anazingua anafanya hivi, yule kicha wangu yule mtu akulianzisha. Mimi nikienda sehemu sitaji ubavu, unajua.
Yeah. Yeah.
Mambo yamekuwa mengi sana. Unadhani ni kwa nini watu wanafika hapa? Mambo mabaya mabaya sana ndo mtaani. Yani ukiwa na tabia mbaya wewe ndo mzuri.
Utandawazi tu, ni utandawazi sasa hivi kutokana na dunia yenyewe jinsi inavyokwenda sasa hivi na harakati zenyewe zilivyo, ni kwamba kipindi cha nyuma nafikiri discipline ilikuwa ni ya hali ya juu. Sasa hivi naweza kusema sijui labda ni malezi au nini, kwa sababu sasa hivi ni kweli naweza kusema matusi, watu wanaimba vitu vingi sana vya kutukana tukana, yani watu wanapenda vitu fulani vya swaga swaga hivi ambazo zina ndani yake zina kama vitu fulani ambavyo vinakuwa havitoi elimu.
Wewe una enjoy lakini.
Yule sio kuenjoy. Yaani hapo anachomaanisha ujue leo ujue
Yeah, oh, I enjoy kusikia ngoma za washikaji wadogo zenu.
yaani ninachomaanisha mziki unabadilishwa na media. Yaani kama media, yes, kama media inavyoona nyimbo hizi hazina mantiki wala zina maana.
Kivipi?
Sidhani kama media zisipopiga ule mziki utakuwa mkubwa.
Ukiifungia ndo inakuwa kubwa.
Hakuna inachomaanishaje?
Hakuna vipi tena.
Subiri basi.
Siku hizi bora support, ukikataa kitu ndio unahakikisha yani wamesema mbaya.
Amini.
Mtu anaposti na washikaji zake.
Yaani
Kwani ina nini hiyo mbaya?
Watu hebu nisikilize.
Embu. Embu.
Ngoma kabisa kali, wale si mahater tu.
Basi hiyo yani hiyo ndo wanasema mbaya ndo ina hit sasa. Yani balaa, watu wanataka kuangalia hiyo mbaya ni ipi
Mbaya ndio mambo mabaya yanakuwa mazuri siku hizi.
Ina nini?
sasa. Maposti kibao.
Embu, embu, embu.
Yeah.
Tayari viewers wanaongezeka.
Alafu kuna mimi nadhani kuna sehemu kama tunateleza hivi, maana unaweza ukasikia watu wanalalamika bana wazazi wa siku hizi, lakini sasa wazazi wa siku hizi ndio kina sisi tumelelewa nao madingi fulani hivi walikuwa na misimamo. Yani wazazi wa siku hizi imekuwaje tena wazazi wa siku hizi wamekuwa lele mama wakati wao ndo walilelewa na wazazi wenye misimamo? Yani wapi tunateleza yani wazee wangu? Yeye muone kitu mtaani huko labda naweza kwa
Mimi nafikiri ni ongezeko la wasanii. Wasanii kuwa wengi ina maana kazi zinakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo ili usikike inabidi ufanye kitu fulani ambacho kitashtua ama watu kukushangaa.
Kabisa. For sure.
Nadhani hapo ndo tunapofikia kuandika vitu vya matusi ama maneno fulani ambayo
yeah.
Point.
inabidi tukuzungumze, umesema neno baya ili watu wasikie ulichofanya.
Na ndo inakuja na hit hiyo ngoma. Inakuwa balaa.
Amini mwana.
Kwa maskendo wale manini, mambo yamekuwa mengi siku hizi.
Tutasikia nyinyi sasa hivi mnaongea nini, mnazungumza nini kwenye mziki kama huu sasa hivi, kwa maana ya miziki ambayo inazunguka tunaisikia na nyinyi mnakaa mnayo kazi Solid Ground Family, tutasikiza pia mnaendelea kuzungumza mlichokuwa mkisema ama upepo pia umewabadilisha na vitu kama hivyo. Itafuata Baada ya break. Inabidi tuende tukavute pumzi kwanza, alafu baada ya hapo tarudi kuendelea kuzungumza na washikaji tuko nao mundani. Sisi tunapepea kutoka Dar es Salaam, mwanangu Amini 88.1 FM. Tunakufikia popote ulipo online kupitia www.eastafricaradio.com. Back nasi tutarejea baada ya muda mfupi hivyo.
Planet Bongo, Heshima ya Bongo Fleva. Heshima.
Ndo anachanganyikiwa akawasi kiambiwira mtu akifika barabarani na mwaga biashara za watu hapa mtaani, gumzo kuhusu yeye na sio siri jeli kazini makuzi, kwani kila siku kesa zishi kwa wazazi, mala kateme watu makoozi, mala kapola mtoto maandazi. Hivi sasa shikiki akamatiki, nyasi cha binadamu anakula kama keki.
East Africa Radio.
Wasiomjua walibaki kumcheka, tuliomjua tulibaki kusikitika.
Ha, jamani, sijui niseme nini. Yeri wa sasa si yule wa zamani, kwani ameshadata, huwezi kumtamani. Anashindana na nzi kula uchafu majalalani. Mambo anayoyafanya ni hasara kwenye ukoo, kila ifikapo saa huwika kama jogoo. Wengi hatukuamini, tulidhani ni utani, wengine walizusha amerogwa na jirani, kumbe si lolote ila mibangi tu kichwani. Vituko anavyovifanya vingine ni vya hatari, anatembea katikati ya barabara magari, sometime anavua nguo hadharani, kisha anavaa majani na kujiita yeye nyani. Sometime anavua nguo hadharani, kisha anavaa mashuka na kujiita yeye shetani. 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 Na kujiita yeye shetani.
Mimi ninasema kwamba kibonge si uzembe.
Si uzembe chonga chonga.
Tena watu wanachonga chonga sana.
Hai, watu wengi wanasema sema.
Aya, sema sema sana.
Najaribu kujiuliza nini maana kibonge, upepo ndani ya tumbo au ni msemo wa matonge? Au ndiyo mwili wangu uliokataa unyonge? Wengi wanafikiri kuwa kibonge ni uzembe, sawa na mgonjwa TB mwenye mshipa chembe, asiyefanya kazi na mvivu wa kushika jembe. Hapa naona kila mtu anazungumza lake, lakini nagundua kibonge ana sifa zake. Mpe suti na tai, hapo ndo maana pake, kisha atembee kwa mikogo aonyeshe pozi lake.
Hey.
Kama ni gari mpe Benz hapo mwake, si unaona anapendeza kiasi gani?
Hey.
Kajaza shavu lake, basi mbadilishe miwani, mafuta kibao, atembee yapo juani. Hizo zote faida, hapana mza.
Twende sema, watu wanasema kwamba kibonge ni uzembe, ni uzembe.
One time. Zembe ni uzembe,
Mimi ninasema kwamba
kibonge si uzembe, si uzembe.
watu wengi wanachonga chonga sana.
Chonga chonga sana. Haye Saiba.
Chorus fulani za kijanja sana afu zamani yani.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Idea Solid Ground Family, kwanza kabisa kabla ili sijalisahau, niwapeni sifa yenu ya ubunifu. Ni kundi ambalo lilikuwa lina ubunifu sana haswa kwenye ideas za ngoma.
Yeah man. For sure.
Kila ngoma ilikuwa inajibeba kama ilivyo. Ukisikiza Bushi Party na vyo sound na walichokuwa wanamaanisha ni party kweli party.
Yeah. For sure.
Lakini ni bushi na vilivyomo kuanzia pombe, nyama, waliohudhuria kijijini kabisa eh.
Ni kijijini kabisa. Yeah.
Utaona kama ile mechi kali vile ambavyo mliweza kuchezesha listi, kuitaja listi ya ukimwi kama team na wachezaji wake sio poa ujue.
Hatari kabisa.
Kuna kina Kaswendo, kina nani nani wote wako humo ndani unajua eh.
Bibi shida kabisa.
So poa kabisa. Hii hapa Unene ni Uzembe pia umeisikiliza.
Yeah.
Athumani akishalewa tumesikia pia na nyingine nyingi sana. Salute kwenu wanangu.
Salute pia.
Sijui kama hili litakuwa bado linaendelea ama ndo kama tulivyosema upepo umebadilika na nyinyi ama imekuwaje?
Kwenye upande wa content sio?
Content, yes.
Bwana, mchaka mchaka chinja hadi msalema hadija. Yani harakati zinaendelea kama kawaida. Sawa, harakati zinaendelea na kitu ambacho nataka ni tuweke sawa kidogo. Hapa niko na PDP ambaye huyu PDP leo ndo atatambulisha ngoma yake ambayo amemshirikisha Big Black wa Solid Ground Family.
Kwa hiyo ni members tu
Iko hivyo,
sio kundi ya sio ngoma ya kundi, ni members wawili.
Yeah, yuko PDP na Big Black wa Solid Ground Family.
Oh yeah. Nice.
Isipokuwa ngoma ya Solid Ground Family ishaanza kuwa hewani, nafikiri ukiingia YouTube, ukiangalia, ukiandika Chips Kuku utaikuta.
Chips Kuku, yeah.
Na huku nafikiri itawafikia very soon.
Ngoma fulani hivi.
Oh yeah, kuna comment moja naiona kwa jamaa hapa. Punch after punch kutokea Singida. Yeye anasema bana, Solid Ground Family hawa jamani wa moto sana. Sema tatizo liko hivi, wasanii wa kongwe wanapotea sana kwenye game, halafu baada ya miaka kadhaa utasikia tunarudi na back to back. Na mingoma back to back. Sasa hiyo back to back yenyewe ni miaka 3, ngoma 2.
No.
Hii ina maana gani? Wanatudanganya mashabiki ama tuambiwe leo kuna tatizo gani hapa katikati? Punch after punch, nataka kujua mbona mnakuwa mnaahidi sana. Yaani kuanzia leo mtanifukuza humu ndani, tunakutafuta tena. Wewe mzee, njoo bwana.
Noma sana.
Bwana, unajua miziki inaandaliwa jamani, miziki inaandaliwa. Kwa hiyo siku zote tunavyosema kwamba ndio tumeingia, basi wanatakiwa wajue na mwaka ndo kwanza umeanza huu. Tunaahidi kabisa, tunatoa ahadi kabisa kabisa.
Siku hizi wazee wangu mangoma mnaweka hata YouTube hata wapi tu huku yani.
Ni kwamba yeah, ndio maana ndio maana nimezungumza kwamba Solid Ground Family inakuja na vile vile ngoma tushatoa inaitwa Chips Kuku, akiingia YouTube ataikuta.
Watu wenu wanatafuta wenyewe anaenda.
Unaona, isipokuwa tu redioni bado hatujaisambaza rasmi na video inakuja vile vile.
Oh, yeah.
Isipokuwa leo tuna foundation yetu anaitwa PDP, anatambulisha ngoma yake. Sawa. Featuring Big Black wa Solid Ground Family.
PDP.
Tupo.
Yes.
Yeah, the Don.
Niambie mwanangu.
Fresh.
Mambo yetu yale vipi yale? Bwana anapenda vichachu huyo.
Na watu fulani hivyo.
Vitu vitamu vitamu, yeah. Yeah,
Vitu fulani hivyo yani.
vitu vichachu.
Leo nimechoka mavitu ya mama, nataka vurumai vurumai.
Nataka vulumai, vulumai. Karibu sana mwanangu.
Fresh bwana.
Niambie umesema nini kwenye hii kazi tukaisikiliza?
Yes, hii kazi inaitwa Ngoma Kali ambayo tumetengeneza pale Sanda Record. Tuna studio sasa hivi kidogo ya mwanangu amefungua pale pale Mabibo.
Oh yeah.
Ya producer ni Boy David ambaye sasa hivi yupo Kenya akishirikiana na Maximizer. Sasa hivi ni nyimbo ambayo ipo kisasa zaidi na kuanzia wiki ijayo video itafika East Africa hapa. Unajua bigi kidogo nguo zilikuwa zinasubiri toka China. Mzigo ushaingia. Yes, yes, sisi tunaomba support yenu.
Yeah.
Ujue mziki mzuri unakusababisha na wewe uzidi kufanya mazuri. Sio ile?
Yes.
Lakini kila ukitoa ngoma kama ipigwi, da inawe inavunja moyo kusema kweli. Yes. Yeah.
Inaitwa vipi kazi?
Ngoma Kali.
Ngoma Kali.
Yes.
Basi tukasikilize Ngoma Kali basi alafu mengine yatafuata. Hivyo.
Hey, hey, hey. Watu wote leo tuko hapa. Hey, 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 hey. Watu wote leo tuko hapa. Ngoma kali yeburuka, sema hey, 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 hey. Wana wa Afrika tunakimbiza, yeah, yeah. Ngoma kali yeburuka.
Aha, aha, watu watu a ona masista du wananidatisha, ukiwakosa Facebook unawakuta Insta. Ona pamba kali wamelipuka kutoka kwa Masaki yule Augusta, wanaendaga klabu kwenda kuruka. Kama we pende je bia zungusha, mbambie demu mpe na ofa, nipo na Big Boss Samalisa, eti Mr DJ nanifurahisha. Piga ngoma kali kwa mizuka, kama we pende je bia zungusha, mbambie demu mpe na ofa, mpe na ofa, mpe na ofa.
Hey, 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 hey. Watu wote leo tuko hapa. Ngoma kali yeburuka, sema hey, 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 hey. Wana wa Buruka.
Yo, Afrika tunakimbiza yani nasta. Check black kara tunang'ara, tunanyuka na serereka. Mdo mdo kuna tuta na tetemeka. Na loso washa booster, ni kwenda kwa hesabu, sitaki tabu. Nipo docho na dada Zainabu, DJ nakupa pindi, ngoma si ya mapimbi. Maboda amesimama mpaka jasho la vigimbi. Hey, jogo, acha kiherehere, acha kuwika. Tuna mpango wa kwa mundani mpaka kesho kutwa. Vuta nikuvute, kivumbi na jasho. Mupe muruke, ni uamuzi wako.
Hey, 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 hey. Watu wote leo tuko hapa. Ngoma kali yeburuka, sema hey, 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 hey. Wana wa Afrika tunakimbiza, yeah, yeah. Ngoma kali yeburuka.
Bigi chapa, ona wa madu wananidatisha, wanapanda juu chini wanashuka, mabega wanachezesha viuno wanazungusha. Bigi chapa, ona wa madu wananidatisha, wanapanda juu chini wanashuka, mabega wanachezesha viuno wanazungusha.
Ah, uondo kweli mama, hiyo ndo Afrika yetu. Uondo kweli dada, Kiafrika. Uondo kweli dada, uondo kweli mama, uondo kweli dada, Kiafrika.
Zainabu Anselin, the strong woman in Africa.
Africa. Hey, hey, hey. Watu wote leo tuko hapa.
Hey.
Ngoma kali ya buruka, sema hey, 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 hey.
Hey.
Wana wa Afrika tunakimbiza, yeah, yeah. Ngoma kali ya buruka.
Hey. Haya. Jogoo acha kiherehere jogoo.
Jogoo acha kiherehere, acha kuwika.
Tuna mpango kwa humu ndani mpaka kesho kutwa. Kwa hiyo sio tunaifanya tena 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 wewe ndio tena basi jamaa vipi bwana bwana.
Acha kabisa.
Bana, hili ni Amsha Popo, hii ni party song, unajua zile Tunayo shughuli, mambo yako ya simanzi simanzi tuache.
Yeah.
Sasa inabidi turuke kidogo. Chupa hii kazi vipi? Hapo ndo kipengele sasa hapo.
Yeah, maana kwanza kama ukiachana na hii hapa, mshafanya chupa ngapi ukiachana na Bush Party?
Chupa tushafanya kwa Solid Ground Family, chupa tumefanya kama tatu hivi sikosei.
Asubuhi, mchana, usiku.
Umeona sasa katika ngoma zote hizo. Vipi kuhusiana na hii? Nadhani ndo ukakasi uko hapa.
Hii video yake ipo soon tu. Yaani ipo soon. Yaani mpaka wiki ijayo video itakuwa ishakamilika.
Oh yeah.
Unajua sasa hivi hamna mambo uongo uongo, Dula nitakukabidhi hii hapa.
Amini mwanangu, amini.
Kama umezindua hii, basi utazindua na video.
Tukafute pumzi kidogo, tukirudi tutakusikiliza wewe ambaye unasikiliza na kutazama show muda huu kupitia facebook.com/radio. Utuambie unataka kutuambia nini baada ya kusikiza kazi hiyo hapo mwanetu, eh? Basi fanya utulivu, back nasi.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet.
Kama haijapata moto vizuri inakuwa haiwambi, yani haili
Hii haili. Ba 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 ba. Lazima watu wawambe kidogo.
Ndio shughuli ambayo ilikuwa imefanyika hivi. So kazi ni ya PDP, ngoma kali ndivyo ambavyo inaitwa. Big ameenda kushirikiana naye hawa vijana kutoka Solid Ground Family. Taarifa njema tumeambiwa kwamba ngoma ya Solid Ground Family inaitwa Chips Mayai ipo kwenye YouTube, Chips Kuku ipo kwenye Instagram nini YouTube yao. Kwa unaweza kupata nafasi ukapita kwenye YouTube channel ya Solid Ground Family ukakutana nayo, lakini wanayo project nyingine. Muda ukifika basi watatupa taarifa, takusogezea mshikaji wetu ambao unaisikiliza muda huu kutoka Dar es Salaam 88.1 FM.
Yeah.
Shukran sana kwa Father Nelly, anasema sema wasanii wa zamani wasikubali kuzidiwa na vijana wadogo wadogo. Competition ipo on fire in life. Wakomai warudi kwenye game, sisi tunamwagika bwana, amini. Siza Kitego Mwananyamala kwa Kopa Dar es Salaam anasema anawakilisha Media Army Tanzania.
Oh yeah.
Pongezi kwa Solid Ground Family kwa kuendelea kuwepo kwenye game, japo kwa sasa kuna changamoto nyingi sana kwenye industry ya music, wajiandae kukabiliana nazo, wanafahamu bila shaka eh? Pasco Katemba yeye yuko Iringa 90.9 anasema ila nikwambie kitu hivi, hawezi kubadili ngoma kama zamani zamani tu, siku azigandi, kazi iko poa sana hivyo, pamoja mwanangu. Nyingine hii hapa ya Benson Locos kutoka Iringa, naye pia yuko Miomboni stendi pale, anasema big up kwao wanangu wa Solid Ground Family na wafuatilia muda mrefu, walituachia madude mazito sana ambayo hadi leo tunaruka nayo. Hebu waulize kwa nini wengi wenu mkirudi mnafeli kama alivyofeli yule rais wa Morogoro, alitoa boko mbaya.
Nini tatizo?
Ile afande ile, afande unakumbuka afande alipojinadi? Vijana wana ngoma zao za kitotototo hizi.
Amini mwanangu.
Sasa leo humu ndani tunatoa ngoma zetu zile. Watu wakaona yes. Afande bwana kama anataka tuue.
Haya, David Kefa anasema kwa mtazamo wangu hao wasanii wa zamani wanaokuja kwenye hii game ya sasa na washauri wasiegemee tena kwenye dhamira moja tu, waendelee kuweka matopic kama yale ya zamani, mfano wazungumzie michezo, utaifa, ukimwi.
Kuachia kitu.
Hivyo wanangu, sio wanakopi huu muziki wa sasa, maana kina Mario ndo wamo kibao.
Yeah.
Amini.
Mimi nilikuwa nateta na wazee hapa. Nikamwambia jamani, mnajua nyinyi ni watu wakubwa sana kwenye game yetu. Hatutegemei kuona vitu vidogo kutoka kwenu tena, yani hiyo level mshaipita. Ni hatari kwamba Solid Ground Family tunawasikiliza tunaona kama brother, yani ile So tena production, yani production JR Studio, P-Funk Master J.
Umesikia? Okay. Yeah. Okay.
Kivyo vyote wakae chini au Mako.
Unajua hii hapa ni heshima ya Bongo Flava.
Yeah.
Cha kwanza kabisa. Na heshima ya Bongo Flava hii tumekuja na mdogo wetu anaitwa PDP, ametoa ngoma yake ambaye amemshirikisha mimi hapa Big Black wa Solid Ground Family. Kitu tunachotaka kusisitiza kwa washabiki, hatujaleta ngoma ya Solid Ground Family. Washabiki wanatakiwa wajue. Tumekuja kutambulisha ngoma ya mdogo wetu anaitwa PDP.
Yeah. Oh yeah.
Yaani ngoma ya Solid Ground unaipata YouTube.
Yeah, if
Alo produce muziki ni Mazuu, na Mazuu ndo amepiga Happy Birthday.
Umeona sasa mambo haya mazuri.
Yes.
Hey, haya mambo ndio mnataka sisi hayo.
Yes. Na hiyo ngoma
Kwani hujalisikia hiyo chips kuku
Hilo hiyo nimelisikia wapi mzee mwanangu?
hiyo ina hatari, ina hatari, ina
Nataka nikalisikie sasa hivi.
Ba.
hatari, ina hatari.
Ilo chips kuku ni zile zetu zile.
Amsha popo.
Amsha popo. Hayo ndo mambo sasa, hayo ndo mambo wazee wangu eh.
Oho.
Mimi nawaambia mashabiki, ingia YouTube channel, andika Solid Ground Family Chips Cook utaipata.
Ni watu wakubwa. Haina noma. Basi tutaangalia Jumatatu tuanze nayo hiyo. Si mnaweza mkatupa go ahead ya kwanza kuchezwa radio Chips
Yeah.
of course hakuna noma kabisa.
Kuku. Hamna noma au vipi?
Hakuna noma.
Basi haina noma wanangu, Chips Kuku ya Solid Ground Family kuanzia wiki ijayo hapa Planet Bongo. Kwa sababu
Inuka
Hakuna noma kabisa.
mzee mwenzangu hana wasiwasi nayo, sina wasiwasi nayo pia. Italia wanangu, Italia lazima.
Yeah. Tutakuja rasmi.
Asante.
Amini mwanangu.
Hatari.
Asante.
Haya basi, kama kuna lolote sasa mbaya tukamalizia hapa, turuke ngoma sasa, maana ngoma ziko za kutosha wanangu. Mnatuambia nini lolote zuri kumaliza kwa mashabiki ambao wanasikiliza show na kutazama muda huu?
Mimi nasema mziki mzuri unabebwa na media, na mwanamuziki au superstar wote duniani anategemea media. Media inavyomnyanyua mtu ndo anazidi kupata morale wa kufanya kitu kizuri. Ingia YouTube channel yangu, andika PDP Zedon X Big Black, ngoma kali utaipata. Ingia YouTube channel, andika Solid Ground Families Chips Cook utaipata. Si unajua ile Wakongo hawakosei. Big up Mazuu, big up David Izo.
Nice.
Kingine cha kusisitiza, tunawaomba sana, sio kuwaomba, tunawasihi washabiki wasipende kushangilia nyimbo za matusi.
Na wewe ushaanza. Ushaanza.
Hilo sasa ndo la msingi. Huo ndo utaratibu.
Matusi sio dis.
Kwani ni ngoma gani wameimba matusi? Watu wanaita, watu wanaanza kuipekenyua.
Dula.
Hebu, hebu, hebu.
Dula, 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 Dula.
Matusi haya.
Leo wewe kwanza umjue Puff Daddy, si ndio?
Swimming dresses.
Umeona Puff Daddy anasifiwa kwa kuwa na wanawake wengi?
Jara atajibu hilo swali.
Hapana, sijai kuiona hiyo. Kwamba anagonganisha magari.
Yeah, ila sasa hivi kwa Tanzania mtu akiwa na wanawake wengi kwenye magazeti basi anaonekana ndo superstar.
Sasa hapo wewe unasema ukweli, lakini mtaani sasa, kwani ni nani huyo?
Anajenga nini? Something like
Tumtafute. Ukiangalia kesho akaunti yake.
Alafu kingine cha kumalizia hapo, watu wanatakiwa, wanamuziki wanatakiwa wafanye mziki kweli, wasifanye mziki kwa ajili ya kupata labda totos nini au waonekane kwamba wao yani lazima mziki uvae au ukuvae
Tuwe mabalozi, tuwe mabalozi.
Yeah.
hivyo yani.
Kwa unaona bana, nimeona yamefanana na Mheshimiwa Makonda, alirudi tena akasema wazazi, na hii ni kwa mara ya mwisho sasa.
Jamani, maneno ya mablaza mnayasikia jamani?
Wazuieni watoto wenu wasiangalie mambo ya hovyo hovyo kwenye mitandao ya kijamii. Naamini kuna siku mtanielewa. Sasa tusibishane tena. Tukibishana mimi natoka. Tukutane mbele ya safari wanangu.
Kwa mchongo ni mtandao, sio Pierre.
Mchongo tena sio Pierre. Mchongo ni mtandao. La sivyo tutakutana mbele ya safari.
Oh yeah.
Jamani, shukran sana bwana Big, asante sana PDP, shukran pia.
Thank you.
Wape hai wauni wote wa Solid Ground Family, waambie si bado tuko hapa.
Yeah, tutawasabai.
Si bado tuko hapa.
Zimefika.
Haya bana, ngoma kadhaa kabla ya kuimaliza saa ya pili ya Planet Bongo, alafu tutakwenda kuianza ya tatu ile ya hip hop.
Leo ndio leo kasena mwana bebe jiwe, iwe lisiwe lazima kombe linyakuliwe na hii ni mechi kali kati ya timu ya kifo na timu ya uhai. Naam, wasikilizaji wapenzi na washabiki, leo ndiyo siku tuliyokuwa tunaingojea, siku ya mechi kali kati ya timu ya kifo bana na timu ya uhai.
Heshima ya Bongo Flava.
Watangazaji Big Black GZ Master V tukiwa pamoja na Hamagai. Naona watu wamejazana sana uwanjani ili kushuhudia kombe atabeba nani. Siwezi kutabiri mwamuzi dakika 90, ikishindikana bwana zitaongezwa 30. Kinyume na hapo penalty au mezani, na hapo ndipo itakuwa tamati ya ushindani. Bila kupoteza muda natumia nafasi hii kukutajia listi ya wachezaji wa mechi hii. Naanza na timu ya uhai, golikipa Chembe Hai, namba 2 Ngetwa, namba 3 anacheza Penado, namba 4 Ngoka, namba 5 mwenyewe Benado, namba 6 Aspirin, 7 Panado, 8 Ampicillin, 9 Fansida, 10 Vix Kingo, 11 Christopher.
DJ
Turudi upande wa timu ya kifo. Nambari 1 Washelat, 2 Kifafa, 3 Kisukari, 4 Kimeta, 5 TB, 6 Kaswende, 7 Kipindupindu, 8 Kansa, 9 Malaria, 10 Gonoria, 11 Mkanda Jeshi. Ni machachari sana tena ni mwepesi. Ni mwepesi yo. Leo ndio leo kasena mwana bebe jiwe,
Heshima ya Bongo Fleva.
na hii ni mechi kali kati ya timu ya kifo na timu ya uhai. Leo ndio leo kasena mwana bebe jiwe, iwe isiwe lazima kombe linyakuliwe na hii ni mechi kali kati ya timu ya kifo na timu.
Oh, magari menichachamaa mwilini, watoto wiki ya pili wamefukuzwa ada shuleni na mtaani nimeandamwa na madeni. Mama toto wae kazini kwangu kate taarifa, kama kuna msaada wote bosi anaweza kupa. Alfajiri inayofuata mama akajidamka, tukagana vizuri kazini kwangu akaibuka. Kufika pale bila ya kuipoteza mida, akaingia ofisini na kwanza kueleza shida. Okay, bosi akamkubalia na fedha akampatia, kumbe tayari alikuwa ameshamzimia. Ili kumkoleza fedha kamuongeza, katika mongezi mongezi bora kamtangaza. Mama kiangalia aliyoacha nyumbani ni dhiki kubwa ambayo kwa kweli ya kuitamani. Na kama unavyoelewa mapenzi ya siku hizi, na alishaidiwa atagharamiwa yote matumizi, kabidi akubali tena bila kipingamizi. Baada ya kupita kipindi mapenzi yakaanza shamiri, huku kawera misinarire warahiri. Bosi akaanza nipa safari nyingi za kikazi, ili nikiondoka pate nafasi ya kumwaga radhi. Hadi kufika hapa mimi sikuelewa kama kuna picha ninayochezewa.
Heshima ya Bongo Flava.
Wafanyakazi wenzangu akaja nistua kwamba siku hizi waifu wangu bosi anamchukua. Kwa kuwa nilimwamini sana waifu nilibisha, lakini baada ya kuchunguza nikaja hakikisha. Nikamwambia mama toto, ila akakataa. Nikimweleza bwana mkubwa itakuwa kizaza, itakuwa kizaza.
EastAfricaRadio.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie. Watoto wataishi kwenye yapi mazingira, nikimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Mwanzoni nilikuomba penzi, kasema wewe hutaki ushenzi, nilikubembeleza tena sana, baadaye ukakubali, tulipendana tena kwa dhati, wiki mwezi mwaka ulikatika, kagundua umebadilika, ukaanza fanya mambo ya kishenzi, nilikuonya hukutaka kusikia, ukasema mimi sifai, ukasema hunitaki, ukasema sina hadhi, mimi anasema mimi sifai, oh yeah.
East Africa Radio.
Anasema hanitaki, anasema sina hadhi, mimi anasema mimi sifai, anasema hanitaki, anasema sina hadhi, mimi. Kucha na kuwaza, sili wala silali, na kuwaza we mpenzi wangu, kumbuka Naomba uniamini, naomba uniamini.
East Africa Radio.
Tabia yako na umbo lako vilinifanya niwe na wewe baby, lady. Anasema mimi sifai, fai, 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 fai.
Moja, mbili, tatu, twende. Yeah, hakuna swali, wengine wapo chakali, wengine wako blaze, nadhani wanatafakari. Kiwanja mukide, yani adhabu ndani ya pali, harufu ya mineli na perfume. Moja, mbili, tatu, twende. Yeah, hakuna swali, wengine wapo chakali, wengine wako blaze, blaze, wanakali. Kiwanja mukide, yani adhabu ndani ya pali, harufu ya mineli na perfume yo sijali. Bartender peleka white wine kwa Brenda na Heineken Kombora ndio kinywaji ninachopenda. Ongeza kesto moto kwake Emson Kabogi na bites za kutosha kwa dem wa Soggy Doggy. Fanya faster please, naona koli na kauka. Nijiunge na machiz dancing floor imelipuka. Yo, cheza vizuri usimkanyage mwenzio, kisha rusha mikono yako hewani au sio? Hii ni hatari, mashauri wamezunguka. Nizari na mentali sodata napata mzuka. Hakuna gomvi, hakuna ngumi, amani imetawala. Masista do my brother man, hey, nani analala?
East Africa Radio.
Shake baby, shake baby, na sound ya hatari na kucheck baby, unavyojivinjari na mentali deck baby, na maana nipo chakali daybreak baby. DJ nipe mistari. Yo ladies, mikono juu, shake shake, wasijali. Yo masela ndani ya nyumba, rusha mikono juu, piga bao kimentali.
Heshima. Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo. Heshima ya Bongo Fleva.